Kauli za waziri wa afya Aden Duale alizozitoa katika eneo bunge la Lafey, kaunti ya Mandera, zinaendelea kuzua mjadala mkali wa kisiasa nchini.
Na leo kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameongoza wakosoaji wa matamshi hayo, akiyashutumu vikali wakati wa ziara yake katika eneo la Gategi, kaunti ya Kirinyaga.
Hata hivyo, Duale amesisitiza kwamba kauli zake zilinukuliwa visivyo na kutafsiriwa nje ya muktadha.
Ngapi wanasema mlima ni moja?
Gachagua alikuwa katika pitapita zake za siasa Kirinyaga na moja kwa moja akamrushia kombora Waziri Aden Duale kwa matamshi yake yaliyoonekana kuikejeli jamii ya Mlima Kenya, na Gachagua akafungua roho.
Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya, ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi.
Gachagua pia alimwelekezea lawama Rais William Ruto akidai kuwa kauli za Waziri Duale zilikuwa sehemu ya mashambulizi ya kisiasa dhidi ya viongozi wa Mlima Kenya na kusisitiza kuwa wananchi wana silaha ya kura.
Wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko?
Katika mkutano huo, Gachagua pia alimjibu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ambaye hivi karibuni alionya kuwa angechukua hatua za kisheria dhidi yake ikiwa ni pamoja na kumkamata kwa madai ya kutoa matamshi yanayoweza kuhatarisha usalama wa taifa.
Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate? Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko?
Kauli hizi zinaashiria kuendelea kupanda kwa joto la kisiasa huku viongozi wakibadilishana mashambulizi ya maneno.
The bulk of our population are young people who actually don't care for tribes and that kind of thing. Now, people are being told, like I said, I saw a cabinet minister making, I remarked, I don't know whether to laugh or cry in this day and age, using language I can't even repeat to describe a community, and imagery to describe a community. When we start ethnic profiling, such as I saw that cabinet minister unfortunately do, you are essentially beginning to stigmatize a community because of political decisions or because of what happened in Ol Kalou.
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa imesema kuwa inachunguza malalamishi dhidi ya Duale. Winnie Tuitoek, NTV.
Asante Winnie kwa taarifa hiyo.